Ezra chapter number 6 verse 21 to 22. Ezra chapter number 6 verse 21 to 22. The sons of Israel who returned from exile and all those who had separated themselves from impurity of the nations of the land to join them to seek the Lord God of Israel, they ate the Passover.
Ezra 6 mstari wa 21.
Kuna kitu utakwenda kukula 2025.
Aha.
Nasema kuna kitu utakwenda kukula.
Amen.
Kuna baraka.
Amen.
Meza itaandaliwa mbele yako.
Amen.
Utakula, utashiba. Na maadui zao kazi yao ni kuona.
Amen. Amen.
Maandiko inasema tutaandaliwa meza mbele ya maadui zetu.
Aha. Amen.
Sisi kazi yetu ni kukula.
Aha.
Kazi yao ni kuosha vyombo.
Amen.
Aya.
Hallelujah.
The Bible says those who came from exile, wale watu ambao walikuja wakaokoka na wakumjua Mungu, walipojitenganisha, God allowed them to eat the supper. Ezra 6 verse 21 to 22.
Ezra 6:21 hadi 22.
Inasemaje?
Hivyo Waisraeli waliokuwa wamerudi kutoka utumwani uhamishoni wakala Pasaka pamoja na wale waliokuwa wamejitenga na matendo ya unajisi wa mataifa ya jirani ili kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli.
Aha. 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 Endelea.
Kwa muda wa siku 7 waliadhimisha sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa furaha.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
I've told you prophetically, the year 2025, Angel Gabriel will be in your house.
Aha. Oh yes. Aha.
It is the year of joy.
Amen. Aha.
The year of joy.
Aha.
Because we are going to be separated. And after separation, God allowed them to eat the Passover.
Amen. Aha. Aha. Amen.
Mungu akawakubalia wakakula Pasaka.
Aha. Amen.
Wengi wetu tuko hapa tumekaa na njaa miaka mingi.
Aha. Amen.
Hata gagari hatujaona.
Aha.
Tumekaa na njaa miaka mingi.
Aha.
Mwaka wa 2025 Bwana atakuandalia meza mbele ya maadui zako.
Aha. Amen. Aha.
Bwana atakuandalia meza mbele ya maadui zako.
Aha. Aha.
Kwa muda mrefu haujaandaliwa meza mbele ya maadui zako, maana ulikuwa umechanganya na maadui.
Oh yes. Aha. Oh yes. Aha.
Mungu alikuwa anashangaa, nikikuandalia meza maadui watakula pamoja na wewe, lakini ukiwa separated, oh my God, utaandaliwa meza mbele ya maadui zako.
Aha. Aha. Oh yes. Aha. Oh my God. Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie mwaka wa 2025 tunapofanya ibada ya separation, mbingu itakupa chakula, mbingu itakupa baraka.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Chakula ni nini kwa Mungu?
Aha.
Chakula ni hizo vitu unatafutanga, ni hiyo pesa unatafutanga, ni hiyo ndoa unatafutanga.
Amen. Aha. Aha.
Atakuandalia meza mbele ya maadui zako.
Aha. Aha.
Tutakuwa tunaweza tukakujua wewe ndio uko kwa meza na maadui zako ndio hawa hapa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini saa hii hatuwezi tukatofautisha wewe na maadui, maana wamejificha ndani yako.
Aha. Amen. Aha.
But after separation, maadui watakuwa pale, wewe unakula, utakuwa hapa.
Aha. Amen. Aha.
Inaitwa deliverance by separation.
Amen.
Deliverance by separation.
Amen.
Deliverance by separation.
Amen.
Deliverance by separation.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mwaka wa 2025 niandalie meza mbele ya maadui zangu.
Bwana Yesu, mwaka wa 2025 niandalie meza mbele ya maadui zangu.
Clap your hands as you pray.
Baba yangu na Mungu wangu, naomba ya kwamba mwaka wa 2025 niandalie meza mbele ya watesi wangu, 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 niandalie meza
Lepakatata, repakata, lakatata, ripakatata, rimasagada, lepagadada, shalabagada, rebegedede, magadadada, shei, lapakata, ripagada. Yes, yes. In the name of